للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa kwenye semina hii kwenye msikiti huu Masjidul Ihsan, nimepewa jukumu la kusomesha sifatu salati nabii sallallahu alayhi wasallam kwa kipindi cha dakika 45. Bila shaka kilichotusukuma kuisomesha swala ni kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona nikiswali. Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha swala kwenye Qur'ani kwa ujumla wake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kuifunza kwenye suna yake, na linalotakiwa ni kutimiza amri hii ya Allah ya swala kwa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufunza kwenye kuiswali hii swala. Utakapoitimiza amri hii ya swala kwa Allah, lakini usiitimize kama alivyoifunza Mtume, hiyo swala yako haitakuwa sahihi, swala haitakubaliwa. Kwa hivyo tunalazimika kuijua swala ili tutakapokuwa tunatimiza ile amri ya Allah ya kuswali, tuwe tutaitimiza tukiwa kwenye usawa wake kama ilivyokusudiwa na sheria. Kwa hiyo nikiingia moja kwa moja kwenye mafunzo haya ya swala, kwenye waraka huu ambao uko mikononi mwenu, nitasoma bila kutia maelezo mengi yale yaliyoelekezwa ndani ya kitabu hichi. Mani Sheikh al-Katib kani la ara jayidan huna Ahmad ibn Mubarak al-Mazrui, sahibu kitab, mtunzi wa kitabu chetu hichi ambacho tunafundishana kuhusiana na sifa ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tunaanza kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka swala na salamu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitabu hichi kimetungwa kwa mfumo wa maswali na tutakwenda kwenye mfumo huo huo, swali na jawabu lake. Ma huwa a'zam rukni ba'da shahadatayn, ni ipi nguzo kubwa zaidi baada ya shahada mbili? Shahada mbili ni shahadatu an la ilaha illa Allah na shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Baada ya Muislamu kusimama na shahada hizo, lipi jingine ambalo anatakiwa asimame nalo? A'zam rukni ba'da shahadatayn huwa as-salah, nguzo kubwa baada ya shahada mbili ni swala. Mtu anapoingia kwenye Uislamu kwa kutamka shahada hizi mbili, jukumu lake la kwanza linalofuatia baada hapo ni yeye kuswali. Kam adadu salawati almafrudati fil yawmi wal layla, ni ngapi idadi ya swala za faradhi kwa wakati wa usiku na mchana? Khamsu salawati, idadi ya swala za faradhi anazotakiwa Muislamu aziswali kwa nyakati za mchana na usiku ni tano. Wahia adhuhuru wal asru wal maghribu wal ishau wasubh. Adhuhuri, alasiri, magharibi, isha na asubuhi. Na hizi ndizo swala ambazo Kwa mujibu wa sunna zimethubutu kuswaliwa kwake baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuamrisha ujumla wa sisi kusimamisha swala. Mtume ndiye alikuja kutufafanulia swala za faradhi zikawa ni hizi tano ambazo tumezitaja hapa. Kaifa tasta'iddu lisalati idha qumta ilaiha, vipi unajiandaa kwa swala unaposimama kwa ajili ya hiyo swala, wajiandaa vipi? Asta'iddu laha biadai shurutiha kama amarani Allahu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Asema najiandaa kwa ajili ya swala kwa kutimiza sharti zake kama alivyoniamrisha Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hizi swala zina sharti zake ambazo unatakiwa ujiandae kuzitimiza kabla haujaingia kwenye swala, na sharti hizo zimeamrishwa na Allah na mtume wake. Muislamu lazima azijue ili ajiandae na sharti hizo kabla kuingia kwenye swala, kwani iwapo hatatimiza sharti hizo, basi swala yake haitakuwa sahihi. Ni zipi hizo sharti? Ma hiya shurutu salati, ni zipi hizo sharti za swala? Shurutu salati hiya, sharti za swala ni hizi zifuatazo: alwudhu, udhu, wataharatu min an-najasati fi thawbi wal makani wal badani, utahara ama usafi wa kuepukana na najisi kwenye nguo, mahala unaposwali na kwenye mwili wako. Hiyo ni sharti ya pili. Kwa maana baada ya mtu kutawadha ahakikishe kuwa nguo yake iko haina najisi na mahala pale anaposwali pawe hapana najisi na mwili wake usiwe na najisi. Tatu, wadukhulu wakti swala, kuingia wakati wa swala. Lazima uhakikishe kwamba wakati wa swala ile unayokusudia kuiswali uwe umefika, na kila swala ina wakati wake. Wastiqbalu alqibla, vile vile kuelekea kibla, uhakikishe ya kuwa hata kwa kujitahidi, ujitahidi ili kuelekea kibla wakati umesimama kwa ajili ya swala. Sharti nyingine, satrul aura, kustiri uchi. Ujitahidi kadri ya uwezo wako wakati unaswali ustiri ile sehemu unatakiwa kustiri kwenye swala au kwenye kiwiliwili chako unapokuwa waswali. Wa nia wa mahalluha alqalb, na sharti nyingine ni nia, kwa maana kuijenga ikhlas, na ikhlas inajengwa kwenye moyo, ndipo mahala ambapo mwenye kuswali anaweka nia yake. Hizi ni sharti takriban sita mwenye kuswali lazima azijue na ajitayarishe nazo kabla hajaingia kwenye swala, ili swala yake iweze kutimia au kuswihi. Na inakuja ufafanuzi wa hizi sharti moja baada ya nyingine bila shaka. Na ufafanuzi wa kwanza ni wa udhu. Ma hiya sifatul wudhui, ni ipi sifa ya udhu? Kwa maana udhu unatekelezwa vipi? Sifatul wudhui allati amarani Allahu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam biha hiya katali, sifa ya udhu, udhu ambao ameniamrisha Allah na mtume wake ni kama ufuatao. Kwanza, yani huu ndio utaratibu wa kushika udhu. Asema anwi biqalbi alwudhu'a, nanuia kwa moyo wangu hilo tendo la kutawadha, au rafa alhadathi, au kuondosha hadathi. Hapa anakupa namna ya nia utakavyoiweka kwenye moyo, ima ni kuweka nia ya kutawadha au nia ya kuondosha hadathi. Hadathi ni ile hali ya kutokuwa na udhu, bila shaka hii ni hadathi ndogo. Thumma aqulu bismillah, kisha baada ya kuweka nia hiyo moyoni, mtu anasema bismillah.
Na kwa kusema kuwa anwi biqalbi, bila shaka hapa anaelekeza kutotamkwa hii nia. Nia haitamkwi kama ilivyokuwa pengine baadhi yetu tumezoea kusema nawaitu rafa alhadathi alasghar wakati tunatawadha. Hayo maneno hayatamkwi, nia yako unaiweka kwenye moyo, kisha unasema bismillah. Thumma aghsilu kafayya thalatha marat, kisha ninaosha viganja vyangu mara tatu. Hapo ni baada ya kusema bismillah. Thumma atmadmadu wa astanshiqu wa astanthiru thalatha marat, kisha nasukutua, napandisha maji puani na nayatoa mara tatu. Kwa maana tendo la kusukutua na kupandisha maji puani linafanyika kwa wakati mmoja. Thumma aghsilu wajhiya au wajhi kamilan thalatha marat, kisha ninaosha uso wangu kiukamilifu mara tatu. Ninaosha uso wangu kikamilifu mara tatu. Na uso mpaka wake ni kuanzia mameleo ya nywele mpaka kwenye kidevu, huku sikio mpaka sikio. Hakikisha mazingira ya uso wote umeosha. Thumma aghsilu yadayya ila almirfaqaini thalatha marati, kisha ninaosha mikono yangu mpaka kwenye visukusuku viwili mara tatu. Unaelekezwa kwenye mpaka wa kuosha mikono, hakikisha kuwa visukusuku vimeingia ndani. Hapa ni katika zile sehemu ambazo mwenye kutawadha anatakiwa kuwa makini, ni kwenye kuosha uso na kwenye kuosha mikono na kwenye kuosha miguu. Kwenye kuosha uso, kuna baadhi ya watu huosha sehemu ya macho na pua, sehemu hii ya mbele, huku kwenye mashavu hafiki, labda chini ya kidevu hafiki. Na kwenye mikono kuna baadhi ya watu huosha kwenye huu msuli wa mkono peke yake, hafiki huku kwenye visukusuku. Kwa hivyo lazima uhakikishe kwamba kisukusuku kimeingia ndani, kiko nje, kiwe kimeosheka vizuri. Kisha akasema abda'u bilyamini thumma alyusra, naanza au abda'u bilyumna thumma alyusra, naanza kwa mkono wa kulia kisha kushoto, kwenye utaratibu wa kuosha hiyo mikono. Thumma amsahu ra'si kamilan marratan wahida, kisha nafuta kichwa changu kikamilifu mara moja. Na hapa vile vile pia kuna uzundushi wa namna ya kufutwa kichwa. Kichwa kinafutwa mara moja kwa kupeleka mikono yako kutoka mbele mpaka nyuma na kuregesha tena mbele. Usifute kwenye utosi tu peke yake kama ilivyozoeleka. Kisha thumma amsahu dhahira udhunayya wa batinaha maratan wahida, kisha nafuta nje ya masikio yangu na ndani kwa mara moja. Na hili unaweza kulijumuisha pamoja na ufutaji wa kichwa. Pale wakati unafuta kichwa, upeleka mikono yako kuanzia mbele ukaleta nyuma, ukifika huku unamalizia na masikio kabisa. Yale yale maji uliofutia nayo kichwa, hayo hayo ndiyo unafutia masikio. Haina lazima ya kuchukua maji mengine ya kufutia masikio. Na uzundushi mwingine hapa kwenye kichwa amesema thumma amsahu, kwenye uso amesema thumma aghsilu, na kwenye mikono pia amesema thumma aghsilu, lakini kwenye kichwa amesema thumma amsahu. Kuna tofauti baina aghsilu na amsahu. Kwenye uso anaosha, kwenye mikono anaosha, lakini kwenye kichwa anafuta. Kichwa hakioshwi, kinafutwa. Na kufutwa ina maana mikono yako unaipaka maji. Hubebi maji mikononi ukamwaga kwenye kichwa. Unapaka mikono yako maji, natota viganja vyako maji, alafu ndio unafuta juu. Kuna baadhi ya watu humwaga maji kichwani au akaweka kichwa chini ya mfereji haswa akamimina maji kichwani. Hii si sawa kwenye swala zima la udhu kwenye kichwa. Kwa hiyo kichwa kinafutwa pamoja na masikio. 9, thumma aghsilu rijlayya ila alka'bayn, Kisha ninaosha miguu yangu mpaka kwenye mafundo mawili yaliyo katika miguu, kamilataini thalatha marat, abda bil yumna thumma al-yusra. Kisha naosha miguu mpaka kwenye mafundo haya, na kwenye miguu pia kunahitaji umakinifu ili visigino vyako viweze kuingia maji vizuri na kila sehemu ya mguu wako, ili udhu upate kukamilika. Na hapa ndipo mahali ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa makemeo yake akasema, wailun lil aqabi minan nar, kwenye hiyo miguu, kwamba adhabu kali kwa wale ambao hawachungi visigino vyao kwenye kutawadha kufika maji vizuri, watapata adhabu kali ya moto, kwa sababu kwenye sehemu za changamoto kwenye kutawadha, sehemu mojawapo ni kwenye miguu. Kwa hiyo watu wawe na makini sana kwenye kuosha miguu yao upande wa visigino na mafundo mawili haya, ili kila mahala pawe pataenea maji vizuri. Huu ndio udhu kwa bilikhtisar kama alivyoeleza sahibu kitabu hapa, na ndio tunatakiwa tuutekeleze kabla ya kuingia kwenye swala. Tuje katika sharti nyingine ambayo ataitoa maelezo yake hapa, sharti ya pili ambayo ni kaifa yasturu almuslimu awratahu fi salah, vipi muislamu anastiri uchi wake kwenye swala. Akatofautisha baina ya mwanamume na mwanamke stara yake ya uchi kwenye swala. Adhakaru yasturu ma baina surratihi wa rukbatihi wa yughatti katafaihi wa yustahabu lahu an yatazayyana lis-salah. Mwanamume anastiri sehemu iliyoko baina ya kitovu na magoti yake. Hii sehemu iliyoko baina ya kitovu na magoti anatakiwa aistiri. Wa yughatti katafaihi, na anafinika mabega yake. Akiswali anafinika sehemu ya mabega yake siwe wazi na kifua chake. Wa yustahabu lahu an yatazayyana lis-sala, na imependekezwa kwa mwenye kuswali ajipambe kwa ajili ya swala, yani ile swala yake, yale mavazi ambayo atayavaa yawe ni mavazi mazuri, si nguo yoyote tu ile, kama Allah alivyosema khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Allah ametuamrisha kwamba mnapokwenda katika msikiti kwa ajili ya swala mchukue mapambo yenu, mavazi yenu mazuri, yale ambayo ukivaa unajua nimevaa vazi ambalo lapendeza kwenye moyo wangu na hata mwenzangu akiliona anapendezwa na nilivyovaa. Wal untha tasturu jamia jasadiha illa wajhaha wa kaffaiha. Kwenye swala mwanamke anastiri mwili wake wote isipokuwa viganja vyake na uso wake, lakini sehemu yote ya mwili wake mpaka nyayo zake. Kilichoruhusika kwa wazi ni sura yake na viganja vyake, hasa anapokuwa hayuko mbele ya ajnabia, na itamlazimu kufunika sura yake na viganja vyake kama atakuwa anaswali mbele ya ajnabi. Pengine imetoka dharura bila swali mbele ya wanaume, basi hapo atalazimika kustiri sura yake na viganja vyake, wale wanaume ambao wanaweza kumuona. Lakini akiwa yuko peke yake nyumbani aweza akafungua sura na viganja kwenye swala. Na hii ni mpaka wa stara kwenye swala. Ndio maana akasema tasturu jamia jasadiha illa wajhaha wa kafiha. Ama nje ya swala ni mwili wake wote mpaka viganja na sura ama uso anatakiwa astiri kama tunavyojua. Tukija kwenye madha tafalu fi qiyamika athna as-sala, unafanya nini kwenye kisimamo chako katikati ya swala? Unapokuwa umesimama, kipi unakifanya? Asema af'alu alladhi amarani Allahu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam bihi wa huwa annani astaqbilu alqiblata thumma anwi as-salata biqalbi thumma ukabbiru takbirata al-ihrami qailan Allahu akbar. Asema nafanya lile ambalo amarani Allahu wa rasuluhu, ameniamrisha Allah na mtume wake.
Amarani Allahu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam bihi, nafanya lile ambalo Mola wangu na mtume wake wameniamrisha. Lipi hilo? Wa huwa annani, hilo ambalo ameniamrisha Allah na mtume wake ni kuwa mimi ninaposimama kwenye swala, astaqbilu alqiblata, naelekea kibla, thumma anwi salata biqalbi, kisha nanuia swala kwa moyo, bila kusema nawaitu usalli fardha dhuhri arba rakaati lillahi ta'ala mustaqbil alqibla. Useme hayo maneno, naweka nia ya swala yako moyoni. Thumma ukabbiru takbiratal ihrami, kisha naleta takbira ya ihram, qaila, nikisema Allahu akbar. Baada ya nia unatamka hili neno Allahu akbar kuonesha sasa waingia ndani ya swala. Fa arfa'u yadayya hadwa udhnayya mamdudatal asabi'i la maqbudatan wala mafrujatan. Asema nanyanyua mikono yangu, fa arfa'u yadayya, wakati hapo anapiga hiyo takbiratul ihram, anapiga takbira hiyo pamoja na kunyanyua mikono yake, hadwa udhnayya, nikielekeza sawasawa na masikio, mamdudatal asabi, vidole nikiwa nimevinyosha, la maqbuda, sio kuvikunja, wala mafruja au kuvitawanisha, kuvitenganisha. Kwa hiyo unanyanyua mikono yako kuelekeza masikio, vidole umevinyosha hivi, huvikunji wala huvitawanishi wakati unapiga hiyo takbira. Na hii ni mulahadha, wengi funzo kama hili huwa hawalitimizi wakati wanaingia kwenye swala, kwenye hii takbiratul ihram. Mtu anapiga takbira Allahu Akbar bila kunyanyua hiyo mikono. Allahu Akbar, yatakiwa unyanyue mikono yako, Allahu Akbar, upige takbiratul ihram. Thumma adha'u yadayya au yadi al-yumna ala al-yusra ala sadri, kisha baada ya kunyanyua mikono hiyo anakuelekeza pale utakapoipeleka. Anasema kisha naweka mkono wangu wa kulia ala al-yusra, juu ya mkono wa kushoto, ala sadri, juu ya kifua. Baada ya kuinyanyua unaileta moja kwa moja mpaka kwenye kifua. Wa kulia unakuwa juu ya kushoto, si chini ya kifua wala chini ya kitovu, ni juu ya kifua. Huu pia ni mulahadha mwingine katika swala zima la ufungaji swala, kwenye kifua, si chini ya shingo. Wengine wafunga hapa, kifua ni hichi, wala si kwenye kitovu au chini ya kinena, ni kwenye kifua. Si tunajua kifua, sio? Haya basi. Thumma astaftihu salata bidua, kisha naifungua swala kwa dua. Kisha naifungua swala kwa dua, qaila, nikisema hivi: subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Hii ni moja katika zile dua ambazo zimethubutu kuletwa ndani ya swala kabla ya kusoma Suratul Fatiha, zikijulikana kwa jina Adhiyatul Istiftahi, dua za ufunguzi wa swala. Mojawapo ni hii, na hii ni fupi, mtu anaweza kuhifadhi kwa wepesi. Subhanaka Allahumma, utakatifu ni wako wewe ewe Mola, wa bihamdik, na himdi na sifa ni zako, wa tabarakasmuka, jina lako limetukuka, wa ta'ala jadduka, na utukufu wako ni wa juu, wala ilaha ghairuk, hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki ila wewe. Thumma ata'awadhu minash shaitani, kisha ninajilinda kutokamana na shaitani. Fa aqul, ninasema a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Najilinda kwa Allah msikivu mjuzi, minash shaitani rajim, kutokamana na shetani aliyelaniwa. Min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, kutokamana na ushawishi wake, kutokamana na wasiwasi wake, pumzi zake, mapulizo yake. Kwa jumla unajilinda kwa Allah kutokamana na ushawishi wa shetani. Ndio hamzihi, nafthihi, nafthihi. Ana mapulizo yake, ana ushawishi wake, ana usumbufu wake ambao shetani huweka kwa mwanadamu ili mwanadamu amwasi Mola wake. Kwa hiyo unajilinda na Allah kwa kiumbe huyu shetani. Kisha madha tafalu fi qiyamika athna as-salah, unafanya nini kwenye kisimamo chako katikati ya swala? Bila shaka hapa ni baada ya ushamaliza kuleta hii dua ya istiftahi, ushamlani shetani. Sasa wachukua hatua gani baada ya hapo? Nasema thumma aqulu bismillahir rahmanir rahim, sirran, kwa siri. Iwe ni swala ya jahri, swala ya siri, bismillah unaileta kwa siri. Thumma aqra'u al-fatihata, kisha naisoma suratul Fatiha ambayo ndio hii: Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Hii sura yatakiwa isomwe kisawasawa kama wanavyoni walivyoagiza. Kuna shadda zake, sehemu za kukaza ukaze, sehemu za kuvuta uvute, utofautishe baina ya kafu na kafu, baina ya sini na swini na swadi, baina ya ta na ta. Kuna wengine wanasema sirata baada sirata, unasema si baada sui, anasema si sirata, kila si sirata, vitu kama hivyo ujaribu kujirekebisha. Iyaka, unasema iyaka, iyaka, iya, ukazi hiyo ya. Ihdina swi, unasema ihdina si. Ghairil maghdubi, kuna dhadi na dha, tofautishe. Kwa hivyo lazima hivyo vyote viko katika umadhubuti wake ili sura hii iweze kukidhi wajibu wake kwenye swala yako. Thumma aqulu amin. Kisha nasema nini? Amin. Ukivuta hiyo amuduha, unaivuta hiyo amin, si sana, unavuta tu haraka mbili, amin, si amin. Usitikie hivyo. Wa arfa'u biha sauti, ananyanyua vile vile sauti katika kuitikia hiyo amin, nanyua sauti. Yasema in kuntu fi salati aljahriya, kunyanyua sauti yenyewe nikiwa na swali swala ile ya kudhihirisha, swala ya magharibi, alfajiri, isha, hiyo amin unaidhihirisha. Kama ni swala ya siri unaitamka siri vile vile. Thumma aqra'u ma tayassara ma'i min alqur'ani fa ajharu fi salati aljahriya wa usirru fi salati sirriya. Kisha nasoma kile ambacho nitawezeshwa kusoma katika Qur'ani, kile ambacho nakipata kuweza kukisoma baada ya kusoma suratul Fatiha. Ninadhihirisha kwenye swala ya kudhihirisha, nasoma kwa siri kwenye swala ya siri. Kwa maana baada ya kumaliza kusoma suratul Fatiha, unachagua sura yoyote unayeweza kuisoma kwa wepesi wako. Unasoma kabla haujarukuu, na ikiwa ni swala ya kudhihirisha kisomo utaidhihirisha ile sura, na kama swala ya kusoma kwa siri kisomo utaisoma kwa siri.
Madha tafalu ba'da al-intihai min al-qira'ati, unafanya nini baada ya kumaliza kusoma kisomo cha Qur'ani kabla haujarukuu? Asema afalu alladhi amarani Allahu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, nafanya kile ambacho ameniamrisha Allah na mtume wake. Afalu alladhi amarani Allahu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam bihi. Fabada al-intihai min al-qira'ati, baada ya kumaliza kusoma, askutu saktatan khafifatan, na nyamaza kinyamazo hafifu. Kwa maana mfano umesoma Suratul Ikhlas baada ya Suratul Fatiha, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sasa kabla hujarukuu unanyamaza kidogo kama sekunde kadhaa, kisha ndio Allahu akbar, unaenda kwenye rukuu. Yaani usilete takbira ya kwenda kwenye kurukuu ukaunganisha na mwisho wa kile kisomo chako. Walam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu akbar. Unasimama kidogo, alafu ndio unaleta takbira ya kwenda kwenye rukuu. Thumma ukabbiru Allah qaila, kisha namkabir Allah kwa kusema Allahu akbar. Fa arfa'u yadayya hadwa udhunayya, kisha nanyanyua mikono yangu nikielekeza kwenye masikio yangu. Hapa ni sehemu nyingine tena ya kunyanyua mikono. Wakati unaenda kwenye rukuu, mikono yako unainyanyua, Allahu akbar, ndio unaenda kwenye rukuu. Usiende kwenye rukuu ukiteremsha mkono moja kwa moja, Allahu akbar. Inyanyue kuileta kwenye masikio yako, kuelekezana nayo, kisha ndio uende kwenye rukuu. Hizi ni hali ambazo tutakiwa tuwe na tahadhari nazo sana. Hivi tukiswali hivi tunavyoelekezwa hapa, tutakuwa tuiswali ile swala ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa anhani raki'an fa absutu dhahri wa aj'alu ra'si musawiyan lahu. Anainama baada ya kunyanyua hiyo mikono, anainama kurukuu, nanyosha mgongo wangu na nakiweka kichwa changu musawiyan lahu, kiwa sawa sawa na huo mgongo. Wakati unarukuu unanyosha mgongo wako, unanyoka na kichwa pia. Hii ina maana kwamba usiinamishe kichwa kikawa kimejikunja kichwa na mgongo umenyoka. Yaani kichwa kisimamishe kiwe sawa sawa na mgongo wako, usikienue wala usikiinamishe chini, bali kinyoshe. Thumma aqulu subhana rabbiyal azim ukarriruha, kisha anasema subhana rabbiyal azim, na ikariri dhikri hii kwa uchache mara tatu. Na kama waswali peke yako unaweza kuikariri kadri ya nafasi yako. Kama waswali peke yako ni kama ni maamu, kama ni imamu, kwa uchache mara tatu. Na vile vile ikiwa wewe ni maamuma, kwa uchache ni mara ngapi? Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kama waswali peke yako wewe kariri hata mara 7 mara 10 waswali peke yako. Lakini kama ni imamu uchache mara tatu, ili nyuma yako kuna watu wana hali tofauti tofauti, hujui kuna wengine wameshikwa na haja, wengine kurukuu ni shida. Na maamuma ni hivyo hivyo. Imamu akishamaliza rukuu yake, wewe usiongeze. Maana kuna baadhi ya maamuma imamu asharukuu ashaitadili, yeye yuko pale subhana rabbil azim, azileta 100 hapa na imamu ashainuka, haifai. Sio watu waona hata katika sijida utakuta imamu ashaketi kwenye tashahud, mtu bado amesujudu pale, aleta dhikri. Kama wewe ni maamuma, swala yako inaongozwa na imamu. Imamu akishamaliza dhikri yake ashainuka, atakana uinuke naye. Kama swali peke yako, urefusha utakavyo. Thumma arfa'u ra'si qailan sami'a Allahu liman hamida, kisha nanyanyua kichwa changu nikisema maneno haya, sami'a Allahu, anamsikia Allah, liman hamidahu, yule mwenye kumhimidi au kumshukuru.
Wa arfa'u yadayya ila hadwi udhnayya, hapa pia nanyanyua mikono yangu kuelekeza kwenye masikio yangu. Wakati unatoka kwenye rukuu pia mikono yako inaileta mpaka kwenye masikio. Samia Allahu liman hamida, alafu waiteremsha, ndipo unaenda kwenye sijda. Mulahadha mwingine, kuna watu pia hapa wakitoka kwenye hiyo rukuu, ima hawanyanyui mikono, samia Allahu liman hamida, anasimama hivi hivi, anaenda kwenye rukuu bila kunyanyua, au ananyanyua lakini si hivi alivyofunza Mtume. Mtume amefunza unyanyua mikono kuileta kwenye masikio, sio kufanya hivi. Wengine hufanya hivi, sio samia Allahu liman hamida, alafu ndio waenda kwenye rukuu. Hivi sio lililofunzwa na Mtume Muhammad. Kunyanyua mikono kama ambavyo anaomba dua, bali utakana uilete mikono yako na kuelekeza kwenye masikio. Thumma astawi qa'iman fa aqulu, kisha nasimama wima nikisema rabbana walakal hamdu. Haya maneno rabbana, ee Mola wetu, walakal hamdu, ni zako himdi, unayaleta ukiwa ushasimama. Lakini wakati watoka pale kwenye rukuu ndio unasema haya maneno samia Allahu liman hamida. Ukishasimama wima ndio wasema rabbana walakal hamdu. Madha tafalu baada al-intihai min ar-rukui, unafanya nini baada ya kumaliza rukuu? Afalu alladhi amarani Allahu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam bihi, nafanya lile ambalo ameniamrisha Allah na mtume wake. Fa ba'da al-intihai min ar-rukui, baada ya kumaliza kurukuu, ukabbiru qailan Allahu akbar, fa ahwi sajidan mu'tamidan ala yadayya, napomoka kwenda kwenye sujda nikitegemea mikono yangu. Fa asjudu ala jabhati wa anfi, na sujudu kwa bapa langu la uso na pua yangu, wa ala kafayya, na kwa viganja vyangu, madhmumatan, viganja hivi vikiwa vimekunjwa, vidole vikutawanishwa, madhmumatan asabi'i muttajihatan ila alqibla, vidole vimekunjwa, maana vimeambatanishwa, havikutawanishwa, vikielekea vidole hivyo kibla. Wakati unasujudu vidole vielekea kibla. Wa ala rukbatayya, na nasujudu kwa magoti yangu, wa atrafi qadamayya, na ncha ya nyayo zangu. Wa aj'alu asabi'a rijlayya biittijahi alqibla, na hivi vidole vya miguu na vielekeza kibla. Kwa maana unapokuwa umesujudu vidole vyako vya miguu unavikunja vikielekea kibla, huvisimamishi hivi wala huvielekezi nyuma, bali unavielekeza mbele kibla. Huu ndio utaratibu wa kusujudu: bapa la uso, pua, viganja, magoti, vidole vya mguu vinaingia katika ujumla wa sijda. Usisujudu ikiwa pua yako iko juu, imeinuka juu. Ukitaka kujua mtu anaposujudu asujudu vizuri, mwangalie sijda yake. Ukimwona iko huko kwenye utosi huku, usijue huyo akusujudu pua imesimama. Mwenye kusujudu kisawasawa huwa sijda yake iko hapa katikati, kwa sababu hivi vyote vitakuwa vimeshika chini moja na pua yake. Thumma aqulu subhana rabbiyal a'la ukarriruha, kisha nasema subhana rabbiyal a'la, nikikariri hiyo tasbihi, utakatifu ni wa Mola wangu aliye juu. Thumma ukabbiru qailan Allahu akbar, kisha napiga takbira nikisema Allahu akbar. Bila shaka, madha tafalu baada al-intihai min ar-rukui, unafanya nini baada ya kumaliza rukuu hiyo? Kana hadhihi al-asla taqarrarat, Aoni hayo. Faajlisu baina sijdatain mu'tadila, nakaa baina sijda mbili nikiwa nimelingana vizuri, mutmainan muftarishan, nikiwa nimetulia vizuri, na muftarishan kwa maana nimetandika miguu yangu, nimekalia miguu yangu niliyoitandika. Kikao hicho cha baina sijda mbili, unatulia kabla hujaenda kwenye sijda ya pili. Wa aqulu rabbi ighfirli rabbi ighfirli. Kwa ufupi unasema maneno hayo unapokaa kwenye kikao kifupi kabla haujaenda kwenye sijda ya pili, rabbi ighfirli rabbi ighfirli, ewe Mola nisamehe, Mola nisamehe. Thumma ukabbiru qailan Allahu akbar fa asjudu sajdata thaniya, kisha nasujudu sijda ya pili. Wa afalu kama faaltu fi sajdati alula, nafanya kama nilivyofanya kwenye sijda ya kwanza. Thumma aqumu fa ajlisu jilsatal istiraha, kisha nasimama nakaa kikao kifupi cha mapumziko. Wakati umetoka kwenye sijda ya pili unaenda kwenye rakaa ya pili, hautoki moja kwa moja kwenye sijda kwenda juu, bali unakaa kidogo, alafu ndio unapanda kwenye rakaa ya pili. Thumma aqumu ila rak'ati thaniya qaila Allahu akbar mu'tamidan ala yadayya, nikiegemea mikono yangu, maana anajisapoti kwa mikono kwenda kwenye rakaa ya juu.